Kila mwanaume ana simu na kila mwanamke ana simu.
Kabisa.
Kwa hiyo hilo lazima na uelewe. Unajua kwa sasa hivi asilimia kubwa ya hesabu wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Mm. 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 Mm.
Na huku tunakoelekea
Mm.
Biblia imesema hivi, wanawake 7 watashika mwanaume,
Mmoja.
watasema hivi, tutakula kwa pesa zetu, tutakunywa kwa hela zetu, tutavaa kwa hela zetu, ili tu tuitwe wake wa Honesty ama wake wa Peter.
Mm. Mm. Mm.
Yani tuitwe kwa jina la fulani, lakini tuishi kwake.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaona kwamba mbele ya hiki tulicho nacho lazima tuishi sana kwa akili.
Mm. Mm.
Bila akili kwenye mahusiano ndoa inavunjika.
Mm. Macho hayana pazia. Kwa wanaume imekaeje? Unaweza ukawa na mpenzi wako mmekaa kwenye gari au mmeenda sehemu, akapita mwanamke akaangalia, yani kabisa unaona huyu macho hayana pazia. Kwa wanawake wengine anaweza akampiga kibao au akasababisha ukorofi, drama pale, kuona kama huyu boy mbona unani disrespect vipi. Lakini kwa wengine atakuangalia, lakini ataweka moyoni, sawa, visasi vitaanza chini kwa chini. Macho hayana pazia kwa wanaume imekaa vipi?
Kwanza tufanye hivi au niseme hivi.
Mm.
Macho wa kuona ni kawaida tu.
Mm.
Kuona ni kawaida, ila kukubaliana na kile nilichokiona ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikaona lakini sijapenda, kwa sababu macho hayana pazia.
Mm.
Ndio wanasema macho yanaweza yakaona wengi, lakini moyo ukapenda mmoja.
Ukapenda mmoja.
Kwa hiyo ninachokiamini kwamba hata ukiona mtu anatazama hamaanishi kwamba ndio anaenda.
Mm. Mm.
Anaweza katazama lakini bado upendo uko sehemu fulani, kwa sababu
Lakini Biblia pia inasema ukimtamani machoni umekwisha zini naye moyoni.
Sasa hiyo ni kumtamani machoni. Unaweza ukaona lakini na hujatamani,
Mm. Hmm.
kwa sababu ungekuwa ukiangalia umeshatamani. Manake tutembee tukiwa vipofu, tusiangalie mbele wala tusiangalie nyuma, manake tunaona kila kitu, lakini kutamani inatoka ndani ya moyo kwamba nimetazama hii, nimependa.
Mm. Lakini kwa hiyo unaweza ukatazama afu mwanaume anatazama afu atamani.
Unaangalia tu unapita, kwa sababu ni macho yako mbele.
Hamna hivyo vitu. Eti Kidlax ipo hiyo? Hamna hiyo. Hamna.
Sasa
Sketi imekatiza unatazama hivyo afu usitamani.
unaweza ukaiona sketi kwa sababu imepita mbele yako, lakini usitamani.
Mm.
Sasa kama nani, tukija kumwangalia mtu kama Yusufu.
Mm.
Yusufu, unajua yule mke wa Potifa, Biblia inasema kwamba alivua nguo akamtamani Yusufu, na Yusufu aliona.
Nguo. Mm.
Alipoona hakutamani, alikimbia.
Na yule mwanamke akamkimbiza.
Yule mwanamke akamkimbiza, lakini Yusufu aliongeza mbio. Kwa hiyo
Na mwanamke naye aliongeza mbio.
hakumshika.
Wakakutana na mume na watu wengine.
Wakamwambia bana, huyu alikuwa anataka kunitendea hivi, lakini jamaa akasema mimi sikutaka kumtendea, ni yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu mume wake alikuwa na mamlaka, akamkamata akamweka gerezani.
Mm. Lakini mume wake pia aliruhusu wale viongozi wamwangalie yule mwanaume, wamuulize wahisi nani katamani. Viongozi wale wengine wakasema kwa jinsi walivyoona ni mwanamke, kwa sababu mtu ambaye anakimbia kwa mbele, ukitaka kujua kama mtu alikuwa anamkimbiza anataka kumshika, kutakuwa labda na mvuto fulani. Na yule mwanamke anaonekana kama alikuwa amemvuta yule. Kwa probably mwanaume alikuwa aliona aibu kukubali kwamba mke wake amefanya hivyo, na alijua ni kosa, lakini akaona Yusufu awekwe gerezani.
Lovey dovey.